Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania, PTV Tanzania.
Yeah, ladies and gentlemen, bwana, leo hapa nimekutana na yule bibi ambaye alikuwa na kashikashi kubwa sana kutafuta gentleman mmoja ambaye wa kumfanyia mtauni hapa naye aitwe mke wa mtu au bebe ya mtu. Kuna nyimbo yangu moja naipendaga sana, dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali hatujala bado.
Anaolewa dada huyo, anaolewa, mali nimeshatolewa.
Shilingi ngapi mali?
Sio hela nyingi kwa sababu ni kijana afu bado anatafuta. Kwa hiyo mali yangu mimi 200,000, la mama 400,000, 600,000 jumla.
Shilingi ngapi?
Sio hela nyingi.
600. Na sisi makaka huku.
Kwa makaka. Makaka ni subirini ubwabwa. Makaka subirini ubwabwa.
Na ule mkaja bibi.
Mkaja bibi koti la bibi.
Vyote tayari ndio hiyo hiyo.
Yeah. Yeah.
Bwana, hivi ilikuwaje mpaka siku ya kwanza jamaa kaja kukuapproach nini ukasema da, huyu ndo mwanaume ambaye nilikuwa namtaka au namsubiria kwa hamu yote?
Alafu wala kutumia nguvu. Kutokana na siku ya kwanza tulivyomwona nikajua ni mume wangu. Hajatumia nguvu hata kidogo.
Hivi niadishie siku ya kwanza nilivyokutana ile papa ilikuwaje?
Macho tu. Macho tulikutana katika stage moja hivi tunatafuta wote masingo, tukakutana masingo pale, nikakutana naye mshikaji, tulionana tu macho pop pop, kumbe alikuwa ananifuatilia kitambo na mimi nilikuwa namfuatilia hivyo.
Kwa wote mko mnafuatiliana.
Of course. Alikuwa ananifuatilia, alikuwa anacheka, sio alikuwa ananidharau, utajua mwenyewe, na mimi nilikuwa namfuatilia. Siku tulivyoonana tu mambo yakawa mazuri.
Kitu gani ambacho the way kimekuvutia sana ukasema da, huyu mwanaume huyu natamani kuwa na ila ajui?
Siku ya kwanza kwenye niliponipa namba yake nikaweka, nikaangalia status, nikawa naona namwimbia Mungu. Yeah, pale ndo aliponimaliza kabisa.
Wewe ulikuwa unapenda mwanaume mwenye hofu ya Mungu, lakini wewe una hofu ya Mungu?
Yeah. Yeah, sana sana. Mimi na hofu ya Mungu sana. Ndio maana unajua huwezi ukawa mnywaji, mvuta bangi, sio mfanya nini, afu unataka mwanamume mwenye hofu ya Mungu, kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Bwana jamaa, unajua kwenye mahusiano yetu eti mkaangaliana tu eti wewe ndo tayari hapi cha kihindi. Hivi alikwambia neno gani la kukushawishi ukasema da, huyu ndo kweli ndo yule yule yani?
Nilipoona ile status na tulivyoangaliana vizuri, ikaisha hiyo. Wala hajatumia nguvu nyingi.
Yaani kaisha hivyo tu.
Tukaanza kupendana.
Jamaa.
Tukakutana pale kwenye stage ya Mr. Right pale. Yeah. Basi tunashukuru Mr. Right kwa sababu nimeweza kukutana na mume wangu.
We, vi ndoa tayari au bado?
Yeah. Bado mwezi wa pili.
Mbona ndoa sasa hiyo hiyo nini?
Pete ya chumba.
Ya uchumba.
Yeah.
Wacha we.
Yeah.
Shingapi hiyo?
Sijajua.
Unajua.
Yeah.
Hivi zawadi gani hivi nikumbushe alikuleteaga?
Mume wangu, yaani zawadi mimi nikimwona yeye tu. Zawadi ya nini?
Labda kuna zawadi special hata nikikuuliza wewe bwana utaniambia alikuleteaga ambayo da hapo kila zawadi.
Nakwambiaje? Zawadi ni yeye tu. Kaka nimempenda, kaka mzuri, handsome, HB, yani hivyo, afu anajua vitu vingi.
Vitu gani anavijua?
Afu anakiri.
Vitu gani hivyo anavijua?
Vingi, vingi hapo mpaka muona mimi dada nimetulia. Mpaka muona mimi nimeacha kubeba bango. Kwa sababu mwaka huu nilikuwa nataka nitengeneze bango kubwa la barabarani nikalipia kabisa. Yeah. Kwa hiyo mpaka nimeona nimeacha, basi ujue kuna kitu kinaendelea.
Watu wanasema mume bora yule mwenye hekima na busara, kama unavyosema mtoto watu avuti bangi, avuti sigara, lakini sisi tunaamini kwenye katuambia bwana hii ni bongo movie.
Yeah.
Bwana shemeji unafanya kazi gani bwana? Mimi bongo movie naandaa movie na mdaa filamu. Watu wanaamini sana bongo movie hawana mapenzi ya kweli, yani mambo yao ni actor tu. Na sana wanaume na shemeji yetu HB, baba mama, matukio hayo utavumilia?
Kwanza sina mpango wa kumwacha, lakini nitapambana naye. Yeyote atakayejiingiza naye. Lingine, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Wewe mwenyewe upo kwenye usanii mkubwa, tena usanii wako ni mbaya kuliko usanii wake yeye. Wewe unakutana na watu mbalimbali, pisi mbalimbali, shughuli mbalimbali.
We. We. We.
Umeelewa? Yule anakutana na wasanii wenzie tu, lakini unakutana na watu wa aina mbalimbali tofauti, viongozi, waheshimiwa, sio wasanii, unakutana na watu mbalimbali. Yeah. Kwa hiyo ni kazi tu.
Anakwambia bwana yeye hajapenda moyo ila akapenda jinsi ulivyo the way, yani ile zigo nini. Sasa uone akiotoka mwingine mwenye kama ile kama wewe, uone kama ndoa ile itakuwa kuishi naye.
Alikuwa na watu wengi, wasichana wengi, lakini mpaka akaamua kunichagua mimi, mpaka akapeleka kwa wazazi wangu, basi mimi si kwamba amenipenda. Umenielewa? Ya, amenipenda.
Sikia una mtoto yeye, wewe una watoto wadogo wawili sijui, si ndio hivyo eh?
Yeah, yeah.
Yeye ana watoto. Sasa mnaweza kuenda vipi hapa watoto wenu maana siku zote?
Mfano mimi kama mtoto wangu mimi anasoma, mwingine kwa boarding nini, na mtoto wake wapo kwa wazazi wao. Kwa hiyo wala hainipi stress. Akitaka kuja anakuja, atasalimia, taka nao, akitaka kuja kuhamia pale it's okay. Ninachokula mimi utakula watoto. Yeah.
Lakini wewe upo tayari kuhamia kwa mumeo, mumeo aje kuhamia kwako?
Mimi natakiwa nihamie kwa mume wangu. Yeah.
Hivi sifa mwanaume ambaye huwezi kumwacha kwenye maisha yako yupoje? Ni sifa
Ukimpenda tu Mungu mimi siwezi kuacha.
yake?
Ukimpenda tu Mungu siwezi kuacha.
Naweza nikampenda Mungu afu nikanavuta sigara bangi pia.
Huwezi kumpenda Mungu kama unafanya vitu vya ajabu.
Lakini kwenye vitabu hamna hivyo.
Yule kaka, eh? Yule kaka jamani nyie mwache jamani, kaka yule mzuri, kaka ana tabia nzuri. Fredi wangu jamani, nasema hivi, nimemweka leo wazi wa dada. Mimi muhehe. Kukubadilisha kuku sio ni shida. Ehe. Wakae kwa kutulia.
We bwana, nipe maneno matatu ya mwisho ambayo ya kumsifia mwamba ajione da bwana, mimi kweli hapa bwana, mimi nimependa.
Yeah. Mcha Mungu, mkarimu, ananifokea, unajua nikifanya makosa. Ananifokea, ananirekebisha sababu nishazoea mimi nipo free, naweza nikapost chochote. Ananiambia futa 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 hiki. Maana ni kweli nikatia nikafuta. Kwa hiyo ananiongoza vizuri kiukweli. Japokuwa mimi nimemzidi miaka kama 4 hivi 5. Anani treat vizuri, ananiongoza.
We kwa umemzidi miaka we.
Yani nimemzidi miaka.
Wanasemaga mwanamke akikuzidi miaka du, sasa kama unasoma gazeti ambalo lishasomeka miaka mingi sana kwako inakuwaje?
Kwa hiyo unakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio?
So mimi walimwengu.
Unakwenda kinyume kwa sababu Mtume alimuoa mwanamke mkubwa, umeelewa? Kuliko tena mimi miaka mingi sana. Atakuwa mimi 5. Sio kweli. Sio kina Auntie Ezekiel, sio naishi fresh tu.
We anti.
Si kuna kusa mingi, kuna auntie Dogo Janja na Irene.
Hivi kampita miaka mingapi vile anti?
Unajua mimi nipo sana na Irene huo ya.
Wewe.
Dogo Janja na Irene huo ya. Miaka mingapi?
Ah, mwingine tuendeleze
Kuna Shishi anapenda vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku anaye ukaka wanaishi vizuri.
Lomi Mwingine
Romi anaishi vizuri. Mfano kama mwingine nachukulia yule mume wake Dariama. Mume wake Dariama yule the Faye. Naomba na wish pia mume wangu awe vile. Umeelewa? Ni mdogo kwa Dariama lakini mwanamume anaonekana na respect sana, anampa furaha dada. Umeelewa? Yeah, wengi tu yani fresh, lakini kikubwa ni upendo.
kuna mtu katabiri bwana, nikaa hapa ndoa yao hata miezi 4 haifikishi, mwaka mmoja tu.
No. No. Hey, mwaka mmoja. Watasubiri sana.
Miaka mingapi?
Watasubiri sana.
Miaka
Sina mpango wa kumwacha, ila nitapambana naye.
mingapi?
Sina mpango wa kumwacha.
Miaka mingapi?
Sina mpango wa kumwacha. Mwanamke akiingia kati mimi namuingilia kwa mbele.
Mkiachana
Mimi niachana naye? Siwezi kuachana naye. Sijui atanifanyaje. Labda akatae watoto wangu. Hiyo ndio sababu moja. Maybe akatae watoto wangu. Hiyo ndio sababu.
tunayaona.
Si waandishi habari si nyinyi mpo ndugu zangu. Jamani, oya na presi.
Tunayaona.
Kakataa watoto wangu nimeachana, kesho nabeba bango hivyo.
Uongo.
Yeah.
Tunaanza Instagram.
Nakwambiaje? Akatae watoto wangu au alete sababu mbaya kwa mtoto wangu. Au awe Harmonize na Kajala.
We.
Hivyo inakuwa hivyo. Harmonize, Paula na Kajala.
We.
Na binti ya miaka 16.
We.
Yeah.
Ah, wacha na baba hivyo kwende Samboi.
Ndio labda Harmonize na Kajala hivyo.
Sana mamake kama ipo hivi binti atakuwaje?
Kabinti yangu bwana kadogo anasoma form 3.
Binti tunasema kama mama mashallah binti atakuwaje?
Ndio hivyo, sisemei. Mashallah, msongo mzuri, so beautiful. Ndio sisemei ikitokea hivyo.
Kaona miaka 12, kaona miaka 12.
Ndio hivyo ikitokea hivyo na baba bango langu, jamani, waandishi habari njoeni, yule kanifanyia Harmonize na Kajala, njoeni natafuta mume hivi.
Kwani Harmonize alifanya nini Kajala? Nanili Kajala. Mimi nipo nyuma.
Hello mwandishi habari, mambo?
Mimi nipo nyuma.
Mambo.
Mimi nipo nyuma.
Mambo.
Mimi nipo nyuma wewe.
Mzima. Nikuoje kidogo?
Ah, sema una jicho.
Ah, I say, hebu tuone macho yako. Huyu wewe mbona unajifunika funika kwanza? Mbona unajifunika funika?
Ah, tunaogopa waja mjini, tunapanda madaladala si.
Kama dada ni usafiri. Dada ni usafiri jamani. Yeah.
Hivi Harmonize alimfanya nini Kajala na Paula?
Hivi leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Sikumbuki.
Ah, okay, basi sawa.
Hivi alimfanya nini Kajala na Paula?
Unamzungumzia nani?
Ulisema
Ah, okay, Diamond na Zari ni watu ambao wamezaa watoto wawili na wala wanapendana, hawajachana kiukweli.
wanapendana.
Sana.
Kwa Harmonize na Kajala na Paula hivi ulisema nini?
Hivi Diamond alipoenda South Africa, alifika pale kwa Zari.
Eti Paula alikuwa anampenda nanili we?
Siwezi kumzungumzia kwa sababu kama ni binti yangu ile ana miaka 20, si 18.
Hivi binti yako action kama hiyo inamtokea, alafu dakika mwisho anakuja kuboli na mwana mwingine ambaye ulikuwa wapinzani, alafu unarudi kwenye chama cha upinzani, wewe unafanyaje?
Ni matokeo katika dunia.
Kwa hata baba akija kutembea na mtoto wako ni matokeo katika dunia bwana.
Ni mwe. Yeye kabila gani Masanja? Kabila gani?
Masanja, umesikia jina Masanja hapo?
Basi hivyo. Masanja ni mtu wa nani wa Iringa? Ni mwehe yule. Ameshindwa kufanya action.
Ndugu yako kabisa.
Mimi ningefanya action. Yule ameshindwa kufanya, akashindwa.
Ndugu zako kabisa. Afu Wahehe wazuri.
Muhehe gani bwana yule?
Wahehe wazuri.
Muhehe gani yule?
Ila tu kaba hawana.
Ah, sisi hatunaga kaba. Hatunaga kaba kweli. Ndio asili haya.
Eti sema Harmonize.
Hatunaga kuweka nani?
Afu Harmonize kumbe shemeji yenu kabisa. Ndo kafanya vile eti.
Mimi shemeji yangu Kajala.
Kwa nani?
Kwa Kajala.
Kwa Kajala.
Yeah.
Yes, ndio shemeji yako kwa Kajala, ni Harmonize alikuwa shemeji na Paula eti.
Washa taa ndio. Kawasha.
Kwa nani?
Washa taa kazima. Ndio. PTV mzee wa nani huyu bwana, mzee wa cover.
We.
Naomba leo nipeleke Marekani.
Wacha we.
Mwambie PTV huyu mzee wa cover. Nipeleke wapi?
Marekani.
Kisha nipeleke kanisani, kisha nipeleke kwa Diamond.
We.
Sasa nipeleke wapi?
Kanisani.
Marekani.
Kanisani ndio nafikiria ndoa. Nipo kwa ndoa.
Kashanifungisha ndoa huyu mshezi huyu PTV kweli.
Sawa ndugu yake Kajala.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania, PTV Tanzania.